Michango, sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango.
Kauli hii ya Rais Magufuli inamfanya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni Steven Katemba kuwasainisha mkataba wa kutokiuka agizo hilo kwa walimu wote wilayani humo.
Lakini tutakachokifanya kidogo, tutasainishana hapa. Kuna fomu za commitment. Sio, mnanipata vizuri? Kuna fomu ya commitment kwamba haya nilikuelezeni ninyi, ili usije ukasema sikuhudhuria, usije ukasema sikusikia vizuri, usije ukasema nilisikia kwenye TV, leo tumekutana live.
Katemba pia amepiga marufuku michango ya mahafali kwa wanafunzi akidai ni sehemu ya kuwakandamiza wazazi wasio na uwezo.
Lakini pia hata wakati wanahitimu pamekuwepo na mazingira kwamba sasa ngoja tuchangishane tuboreshe ule ni, yani kutengeneza shamra shamra za ziada. Kama mwongozo hujakwambia hivyo, wewe usifanye nini? Usifanye. Kwa hiyo haya mahafali yenye mbwembwe, wewe tengeneza mahafali kwa kadri ya mwongozo unavyotaka. Si ndio jamani? Hizi mbwembwe sijui nini, kofia kubwa za kufanana na vyuo vikuu, kila mtu laki mbili mbili, hapana. Mwache mzazi alikofikia hatua hiyo ndio hiyo. Mtoto atamaliza tu hata asipofanya mahafali. Atamaliza na elimu ataipata vizuri tu. Asubiri akifika chuo kikuu, yote hayo atayafanya.
Nao baadhi ya walimu pamoja na watendaji kutoka manispaa hiyo wakazungumzia kuhusu hatua hiyo ya kusainishwa mikataba.
Kwa kweli mkataba ni kama unatukumbusha tu kwamba tuhakikishe tumesimamia kwa uhakiki yale maagizo ya Rais ya elimu bure.
Mimi mkataba naufurahia kwa sababu ni katika hali nzima ya utekelezaji wa yale majukumu aliyoyaagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo nimempenda mkurugenzi kwa sababu ya kutukumbusha majukumu yetu ambayo tunatakiwa kuyatekeleza ya kusimamia elimu msingi bila malipo.
Na kwa hivyo tunadhani kwamba utakuwa ni sehemu ya kazi yetu. Umetukumbusha kwa kweli.
Serikali ya Tanzania chini ya Rais John Pombe Magufuli hutenga kila mwezi zaidi ya bilioni 18 kwa ajili ya utekelezaji wa sera ya elimu bure kwa wananchi wote. Beni Mwanantala, Star TV.